Niaba ya familia ya Dr. Massawe na Profesa Cyril Massawe, awali ya yote tunapenda kumshukuru Mungu kwa kutuweka hapa siku ya leo, ingawa ni katika siku ya majonzi. Lakini vile vile tunashukuru sana kwamba kama jumuiya imeandaa shughuli hii kwa ajili ya kumwenzi baba yetu mpendwa Dr. Augustine William Massawe, au kama sisi nyumbani tunavyomfahamu anaitwa Babu Imani. Tunapenda sana kutoa shukrani hasa wakati wa baba wakati akiwa anaumwa, jumuiya ya Muhimbili kwa sala na hali na mali walisaidia wakati wa anaumwa, na vile vile baada ya kutangulia mbele za haki tumekuwa tukipata salamu na michango kwa ajili ya kufanikisha zoezi la kumlaza mzee wetu mahali pema peponi. Tunashukuru sana kwa mkuu wa chuo, vile vile mkuu wa Muhimbili National Hospital na mkuu wa JKCI pia, kwa sababu waliweza kutupa wafanyakazi wakawa wanashinda na baba pale kila siku wakati wa ugonjwa. Kwa hili tunawashukuru sana. Pia kwa namna ya pekee nipende kuwashukuru idara ya magonjwa ya ndani na ya watoto. Hawa walitoa wanafunzi residents, walikuwa wanashinda pale masaa 24. Kwa kweli kwa upendo huu sisi tunashukuru sana. Walikuwa wanakaa na mzee pale, wanapeana zamu. Ni kipindi ambacho wanaelekea kwenye mitihani, lakini walikuwa wanajitolea. Wanakaa pale, ikitokea kitu wana troubleshoot. Kwa hiyo kwa kweli kwa hili nashukuru sana. Kwa upendo huu hatutaweza kusahau kwa mlioonyesha. Vile vile sisi hapa nafikiri kama mlivyosikia tumeishi hapa. Na kama mlivyosikia ni kwamba baba alikuwa anapenda kuwatamka watoto wake. Kwa labda tu kwa haraka haraka labda niwaombe wasimame. Bumija, huyo anaitwa Bumija kama mshawahi kumsikia. Clara, labda mshamsikia Clara au anamuita Mai, na Cecilia au anaitwa Mama. Hao ndio watoto wa Dr. Massawe. Baba aliipenda sana kazi yake. Alikuwa anafanya kazi masaa 16 kwa siku, akiondoka saa 12 asubuhi nyumbani, anarudi saa 4 usiku, saa 5, hata saa nyingine anarudi saa 7 usiku. Kwa hiyo kwa njia hii ameinstill hard working ethos ambazo zilikuwa zinahitajika katika maisha ya kila siku. Vile vile tangu utoto tulikuwa tukijua magonjwa mbalimbali ya watoto kama prematurity, birth asphyxia, lazima alikuwa anatuhadithia. Vile vile kama nafikiri alisema mkuu wa idara ya au mkuu wa kitengo cha neonatal, alisema baba alikuwa anapenda sana kuhimiza watoto kunyonyesha. Sasa nafikiri mnajua Wachaga wao hawajuagi neno Z, wao hawawezi, wanaweka S. Kwa hiyo baba alikuwa anasemaga masiwa ya mama, sio maziwa ya mama. Kwa hiyo nafikiri kwa kipindi cha ile wiki alikuwa hata akiongea kwenye TV anasema masiwa ya mama ni ya muhimu sana. Kwa hiyo nafikiri na kwa upendo ambao amekuwa akiuonyesha ni hivyo hivyo nyumbani tumekuwa tukiupata upendo huo. Sina mengi zaidi, ila kwa kuvunja protokali ninaomba kwa muda tusimame tumwenzi Babu Njiti, labda kwa kumpigia makofi kwa Asanteni sana. Kwa ratiba iliyobakia sasa hivi tutakwenda nyumbani, tutakesha pale. Kesho asubuhi saa 4 kutakuwa na misa katika kanisa la Mtakatifu Gaspar Mbezi Beach, na baada ya misa tutaanza safari ya kuelekea kijiji cha Mkomongo Umbwe Kibosho kwa ajili ya mazishi ambayo yatafanyika siku ya Jumatano. Kwa kumalizia, naomba tuseme raha milele umpe Bwana, apumzike kwa amani.